Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Yaani waganga wanaopiga ramli, wanakupiga ramli, wanakutabiria, wanakuambia we nyota yako sijui ni ya nyoka, nyota yako ni ya nge. Unaona watu, kuna vipindi kwenye redio na kwenye mitandao, anasema ninafuatilia nyota yangu, naambiwa nyota ya nge wiki hii unatakiwa uvae tu nguo za kijani, walafu si ufanye nini. Mambo ya namna hiyo sio mambo ya kuwafuatilia. Hizo ni roho za kichawi, ni roho za utambuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunem. Naye Sauli akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Sema Bwana hakumjibu. Wala kwa ndoto, sema wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakaye mtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, mwajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana. Unaona, Bwana maana yake wa majeshi anaandika kwa herufi kubwa. Aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Kwa sababu eti ni mfalme, anadhani akaenda kwa wachawi Mungu hata hesabu hatia hapo. Ndipo yule mwanamke akasema, je, ni nani unayetaka nikupandishie, nitakayempandisha, nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli, wewe ndiwe uliua wachawi wote na wenye pepo, kumbe umekuja hapo umejigeuza mavazi unanidanganya. Mfalme akamwambia, usiogope, usiogope. Waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu, lakini Mungu hiyo inaandikwa kwa herufi ndogo, sio Mungu aliye hai. Na yake ni shetani alikuja kwa sura ya Samueli. Naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Anaona tu mganga, yeye haoni. Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli Akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, hakuwa mwenyewe Bwana. Akainama uso wake, anasujudika kwa shetani kabisa. Akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, Bwana umenitabisha mimi hata kunipandisha juu. Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wanifanyia vita, naye Mungu, unaona Mungu aliye hai anaandikwa kwa herufi kubwa, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa nabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema, yani Mungu, kwa kinywa changu. Bwana amekulalulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimizia hasira yake, wala hukumtimizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Na kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mkononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifurifuri, akaingiwa na hofu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Ndipo yule mwanamke akamwendea Sauli, akamwona ya kuwa yeye ametabika sana, yani ana huzuni sana, anahangaika. Akamwambia, angalia, mjakazi wako amekusikiliza sauti yako, nami nimeutia uhai wangu mkononi mwangu, nami nimeyasikiliza maneno yako ulioniambia. Basi si mimi umenifanya nifanye dhambi, na unisikilize sasa. Ukishawafuata waganga wa kienyeji naona jidai umeokoka, ukiwasikiliza ndio wataanza kukupa masharti. Basi sasa tafadhali wewe usikilize sauti ya mjakazi wako, nikakuandalie ngaa mkate kidogo ukale, ili upate nguvu utakapo kwenda zako. Lakini yeye alikataa, akasema, mimi sitaki kula. Ila watumishi wake pamoja na yule mwanamke wakamlazimisha, naye akasikiliza sauti yao. Basi akainuka hapo chini, akaketi juu ya kitanda. Naye yule mwanamke alikuwa na ndama aliyenona nyumbani, akafanya haraka kumchinja, akatoa na unga, akaukanda, akafanya mkate wa mofa kwa unga huo. Kisha akamwandalia Sauli na watumishi wake wakala. Ndipo wakaondoka wakaenda zao usiku ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma maandiko haya mengi sana, ningeweza kuyasimulia tu, lakini watu wengi hawatusome Biblia. Samueli alipokufa, Biblia inasema Samueli alikuwa amefariki nini? Amefariki dunia, nabii katika Israeli. Pamoja na kwamba alikuwa anapishana pishana na Sauli, lakini bado nabii Samueli alikuwa ni msaada wake. Akiwa na shida, akiwa na vita, alikwenda kwa nabii akamuuliza, nifanyeje?
Na Samueli alimwelekeza cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Samueli alipofariki dunia, Wafilisti wakaivamia Israeli. Akajaribu kumwomba Mungu. Biblia inasema hakumjibu kwa Urimu wala kwa ndoto wala kwa manabii. Manabii wote waliokuwepo wakiuliza, vipi twende, tunafanyaje jambo hili? Wanasema hatuna neno lolote kutoka kwa Bwana. Akilala hata anajilazimisha kulala na mchana, hakuna ndoto yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema na watu kwa ndoto na maono na kwa sauti na kwa manabii na kwa neno lake leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unagombana nao na unashangaa unaota ndoto, labda uko kwenye shamba lake, au uko kwenye duka lake, alafu unaona joka kubwa linatoka hapo. Ujue mtu yule kuna shetani, kuna roho ya uchawi aliyojiungamanisha nayo inalinda vitu vyake. Unaona? Na unaona tu, yani yule nyoka nilikimbia. Maana yake yule mtu atakutesa sana, maana ulikimbia, hukuweza kumshughulikia kwa namna yoyote. Mungu anasema na sisi, anatuonyesha mambo mbalimbali ambayo yako katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanaporoga hawaji waziwazi, wanakuja katika roho, wanajificha, huwezi hata kuwaona. Kwa hiyo Samueli hakupata jibu lolote kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo akawauliza, na yeye mwenyewe siku za nyuma alikuwa ameelezwa na Samueli, akasomewa kitabu cha Torati, akawaua wanawake wote wachawi. Lakini mama huyu naona alichenga chenga yeye, akakimbia huko akakaa kwenye mji mmoja ulikuwa unaitwa Endori. Kwa hiyo akawauliza, akasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiwa kwenye matatizo hata unalisahau neno, si ndio? Watu wengi wakiwa katika matatizo hawawezi kulisimamia neno. Si huyu huyu ndio aliwaua, huyu huyu tena anataka aende kwao, si uliwaua? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa yeye ni mzima, kukemea pepo, toka, toka, toka. Unakemea pepo, toka, pepo la uchawi. Wewe ukipata matatizo unaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa ulikuwa unawakemea, umekuwaje tena? Huyu jamaa sio tu kwamba alikemea, aliwaua waganga na wachawi wote katika nchi. Huyu mama akakimbilia Endori. Baadaye akipata matatizo amemuuliza Mungu, Mungu amekaa kimya. Kwa manabii hawakutoa jibu, kwa ndoto hawakupata ndoto yoyote. Wakapiga Urimu, hakuna chochote. Akasema sasa, alivyoliona lile jeshi kubwa, akasema hili hatuwezi kwenda hivi hivi bila kujua mwelekeo wa kufanya. Kwa hiyo ikabidi aulize mganga wa kienyeji, akasema nielekezeni kama kuna mwanamke yeyote mwenye pepo wa utambuzi. Pepo wa utambuzi anaweza akakueleza vitu ambavyo wewe huvijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mapepo si yako tangu yalivyoumbwa, yalivyotimuliwa kule mbinguni, yenyewe yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenyewe yapo, yanamjua hata baba yako mkuu wa tano mbele kule, au wa kwanza kabisa kwenye klani yako yote, wanajua kizazi chayo chote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawajua kwa majina, wanawajua kwa sura walivyokuwa, wanaweza wakaigiza sauti zao, wanaweza kufanya chochote. Pepo wa utambuzi ndio pepo ambao waganga wa kienyeji wao wanafanya nini? Wanatumia. Unaenda kuaguliwa labda Makorora Tanga au Majani Mapana, mbali kabisa. Unafika tu pale unakaa namna hii, ukiwa acha waganga wale matapeli, ukutana mganga kabisa original OG, yani ambaye ana pepo kweli la uganga. Unakaa tu namna hii, anakuambia wewe ni mtoto wa tisa kwa mama yako, ndugu zako wanne wamefariki. Anakueleza kila kitu chako, uliolewa ukaachika, sasa kuna shamba mnagombania, na mnayegombania naye ni mwanaume mrefu hivi.
Unasema Mungu wangu, hapa si ndio nimepata majibu? Amejuaje? Amejuaje? Yaani mtu anaona sasa, kweli waganga kumbe wana nguvu. Yaani anajua kila kitu. Anaweza akakutajia hata baba yako ambao wewe hukumuona kabisa. Anakuambia ninamuona hapa baba yako. Baba yako mkuu alikuwa anapenda kukaa kwenye kigoda. Anavaa nguo nyeusi ya ngozi. Yaani ngozi inapakwa rangi nyeusi. Alikuwa anaivaa anaipitisha hivi. Sasa anaomba kigoda chake. Anaomba kigoda chake, anaomba lile ringi alikuwa anavaa. Unaona? Anaomba na sijui kitu gani, anaviomba. Ukivileta hivyo, basi huyo anayekusumbua kwa ajili ya shamba atakuwa amekalia kuti kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pepo wa nini? Wa utambuzi. Pepo wa utambuzi. Unaweza kuona hata kulikuwa na mchawi mmoja Dar es Salaam, kila karibia wakati wa uchaguzi anatabiri, anasema rais atakuwa fulani. Pepo linafanya vitu vya ajabu. Unaona? Kwa hiyo kutabiri hivyo si kwa uweza wake, bali kuna pepo la utambuzi linalofanya kazi ndani ya yule mtu. Fika tu kwa mtu anambia wewe huzai. Hilo libeba mimba moja ilivyofikisha miezi mitatu ikatoka. Sawa sio sawa? Sawa baba mganga. Tawile. Kwambia kabisa nikipatia sema tawile. Saizi mna ugomvi sana na mume wako, anataka mtoto na wewe huna. Na umeshakata tamaa, hata naona yani umeshakwenda mji fulani ukitafuta kuzaa, tawile. Pepo la utambuzi. Sauli akauliza pepo la utambuzi, akaambiwa kuna mama mmoja kati uliowaua wengi alibaki mama mmoja Endori. Sasa jana wakati nilikuwa nasoma maandiko haya ni leo, nikafikiri sana, nikasema sasa hawa wasaidizi wa mfalme walijuaje? Kwa hiyo maana walikuwa wanachoropoka kidogo kidogo wanaenda kwa waganga. Unaweza ukawa na wasaidizi wako, unaweza ukawa na washirika. Akija hapa, oh, ninakuabudu Bwana. Mkitoka hapo, chwa, anaenda Mwamanyiri. Na si unaona hawa watu wa Sauli. Sauli ameua watu wale waganga wote na wachawi, si ndio? Na wale walikuwa wanamsaidia kuwa, si ndio hawa hawa? Sasa kama walijua yule mama wa Endori alikuwa yupo, walimwachaje yeye? Ina maana nao walikuwa wanafaidika na yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanachoropoka kidogo kidogo, wanamwambia mfalme leo sijui na mambo gani na nini. Haya, anapewa ruhusa, akipewa huyo anakata kona, anaenda Endori. Vipi nitaendelea kukaa kwenye kiti changu? Ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mfalme alivyosema hivyo, wala hakusema kwa sababu hao walikuwa manabii. Walikuwa tu ni wasaidizi wake, wasaidizi wake. Wakamwambiaje wale wapambe wale? Wakamwambia kuna mama mmoja kule Endori alibaki ulipowaua wale waganga, basi twende huko. Wakaondoka usiku ule ule, wakamfikiria yule mama. Sauli akajibadilisha, Biblia inasema akabadilisha mavazi yake. Si kuna mavazi ya kifarume, eh? Na wale wapambe wake si wanavaa mavazi ya kijeshi, wote wakabadilisha mavazi, wakavaa nguo za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyokuwa. Mtu ameokoka, anataka kwenda kwa mganga wa kienyeji, ataenda na Biblia. Anaacha Biblia, hata wale wanaovaa msalaba anauvua anauweka, wala hawezi kwenda na joho. Anavaa nguo za kawaida. Tena hata anavaa na kanda mbili ambayo ina viatu ili aende amefika amechafuka miguu ili isijulikane kwamba huyu mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamfikiria yule mama usiku. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wale labda wasaidizi wanao walikuwa wanaendaenda kule, labda walivyofika wakamkonyeza yule mama.
Yule mama akasema Sauli akamwambia, naomba unipandishie mtu nitakaye kuambia. Akamwambia, baba, umekuja kuniangamiza. Si Sauli ameshaua watu wote waganga na pepo wa utambuzi, halafu mimi tena mnakuja kunitega tanzi kwamba nianze kupiga tena ramli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, akamwapia, akamwambia hivi, usiogope, haliwezi likakupata neno lolote. Watu wanavyotaka kufanya dhambi hata wanatiana moyo, usiogope, hakuna litakalo kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule mama alipomhakikishia usalama wake, kaza basi sawa, kama hamtaniua nikupandishie nani? Akasema nipandishie Samueli, yani nabii sasa, maana ashakufa, si ndio? Nipandishie Samueli. Sasa Biblia inasema yule mama akaanza kupiga uganga wake pale, mara mapepo akaanza kufanya kazi, kupiga uganga tayari. Alivyoona kile kilichokuwa kinapanda, akaanza kulia. Akaanza kulia yule mama. Sauli na wenzake haoni chochote. Sauli akamuuliza, unaona nini? Akasema, ninaona Mungu anazuka kutoka katika nchi. Ila Mungu kwa herufi ndogo. Mungu wa herufi ndogo humaanisha shetani au Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kutaka pia kuchanganya watu kama kwamba Mungu ana uhusiano na uchawi. Hapana. Kwa hiyo alipandishiwa kitu kingine kabisa, wala si Samueli yule original. Shetani mwenyewe akapanda, maana anasema ninaona Mungu anazuka kutoka katika nchi. Akamwambia yukoje? Akamwambia ninaona ni mzee amejifunika nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee amejifunika nini? Sasa mtu anapokufa tena nguo zinatoka wapi? Kuna nguo tena zinatokea huko? Wale ilikuwa ni kitu kingine. Shetani mwenyewe amezuka. Sasa Sauli hata akasema, akajua ya kuwa ndio nani? Ndio Samueli. Ukishakubali uongo wa shetani ndio unapodanganyika. Akajua ndio Samueli. Huyo sasa anaitwa Samueli akaanza, kwa nini umenitabisha hivi? Kuna nini mpaka unanipandisha? Akasema nimetaabika sana, Wafilisti wamenivamia, nimejaribu kuomba kwa Mungu, sikujibiwa kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Manabii wote hawana neno lolote. Sasa sijui ninafanyaje, naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hana huruma. Sema shetani hana huruma. Kwamba ametaabika ndio amsaidie. Shetani akimtoa shetani mwenzake, ufalme wako umefanya nini? Umefitinika. Wewe unaenda kwa shetani, unataka shetani atolewe kwako, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambiaje? Akamwambia ni kweli wamekuvamia. Sasa mimi nakueleza hivi, Mungu ametimiza neno ambalo alilinena kwa kinywa changu kwamba ataunarua ufalme wako na atampa ndugu yako. Yaani shetani naye anaonekana kana kwamba ndio anaongea ukweli, ni mwongo tu, sio yeye, sio Mungu huyu aliye hai. Na wewe leo hii hii utakufa pamoja na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi, sema mara nyingi, sema mara nyingi, mtu yeyote alipofanya kosa na Mungu akakusudia kumuua, alipokwenda kuomba kwa Mungu rehema hakuuawa. Si umesoma Biblia ama nikupe mifano mingi? Daudi alizini na mke wa Uria Mhiti, akamuua Uria. Alivyomuua, nabii akatumwa kwa Daudi akamwambia kwamba yani wewe nimekupa wake wote hawa na wake za bwana wako Sauli, na wenyewe nimekupa, ongeza wa kuwaoa wote. Bado umeenda kumuoa huyu, kuchukua mke wa mtu huyu, tena anakaa mwanamke kamoja na umemuua. Basi na mimi nitakutendea mambo ya ajabu. Nitafanya wake zako walale na wanaume wengine mbele ya jua. Hasira za Mungu zimewaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtoto ambaye sasa Bathsheba alikuwa ni mjamzito, huyo mtoto atakayezaliwa naye atakufa. Daudi akalia sana, akaenda kwa Mungu, akafanya nini? Akatubu, akaomba nini? Msamaha. Mungu alimsamehe, hajamsamehe? Wake zake hawakutolewa walale mbele za jua na wanaume wengine, mbele ya hadharani. Ni ndicho Mungu alichokuwa amekusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia alivyotaka kufa, amepelekewa habari, utakufa mara ugonjwa huo utapona. Alivyogeukia ukutani akamlilia Mungu, akaomba, akasema, Bwana kumbuka haya niliyoyatenda, nimekwenda mbele zako kwa ukamilifu, nimefanya nini, nimefanya nini. Mungu alimrehemu akamwongezea miaka 10 na mingapi? Na mitano. Yeyote yule aliyefanya shida akaenda kwa Mungu, maadamu ukikubali kuconfess kwa Mungu tayari umepona. Lakini huyu jamaa anatubu, lakini Samueli feke anamwambiaje? Siku ya leo unakufa hivyo hivyo na wewe na watoto wako. Na kweli ukisoma pale mistari ya chini ukiendelea sura inayofuata, siku ile ile walipigana, wapiga upinde wakaweza kuelemea mji katika Gilboa. Sauli akajiua. Akasema kuliko nikamatwe na Wafilisti haiwezekani. Akaweka upanga wake akauangukia, choma, akafa. Mwingine naye kutaka kujipendekeza akaenda kwa Daudi, anasema oh, yani mfalme amefariki, amekufa. Anamwambia umejuaje mfalme amekufa? Vita wakati vilikuwa vikali na yeye alikuwa mbele na wapiga upinde walivyomkaribia, akaniambia nimuue. Huyu jamaa hakumuua. Yeye tu alitaka kujipendekeza aonyeshe. Anambia nimuue kuliko aje auawe na Wafilisti wasije wakasimanga kwamba tulimuua Sauli. Biblia sehemu moja inasema aliuangukia upanga wake akajiua yeye mwenyewe. Hasa anasema nilimuua. Basi akamwambia basi damu yake na damu yako na iwe juu yako mwenyewe, kwa sababu umekiri wewe mwenyewe kwamba umemuua Masihi wa nani? Wa Bwana. It was very serious that time. Kumuua mpako mafuta wa Bwana, kumdhuru Masihi wa Bwana, waliuawa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira haya ya neema mtu anaweza akafanya chochote, lakini sio wakati ule. Mtu aliyepakwa mafuta na Bwana hukuruhusiwa kumsema lolote. Tumesoma hata kwenye sheria zile, usimseme vibaya mkuu wa watu wako. Huruhusiwi. Wewe ukifanya hivyo labda kaombe tu, lakini usiseme chochote, acha. Wanasema hata ukisema gizani huko ndege watalichukua lile neno na waliweke juu ya dari lisikiwe na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli akafa hapo hapo. Kwa sababu gani? Alianza kujishirikisha na uchawi. Ni kana kwamba anataka kuhalalisha uchawi, kitu ambacho Mungu amekikataa. Hata anasema usimwache mwanamke kuishi, yeye anaanza kujiassociate nacho. Kwa hiyo hakupewa na nafasi hata ya kutubu, alikufa moja kwa moja na akaishia hapo. Siku ile ile alivyotoka pale, kesho yake ya kuiona alikwisha pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema roho ya uchawi. Sema tena roho ya uchawi. Sema tena roho ya uchawi. Roho ya uchawi inaweza ikakufanya usitembee kwenda popote. Kila utakachofanya, kuna watu wananuizia huko, wananuizia kila kitu. Unachukua biashara, siku wewe umefika sokoni, soko limeshuka. Unasema ngoje nisubiri, labda baada ya wiki moja soko litapanda. Ni viazi labda, baada ya wiki viazi vinaanza kuoza. Unakuja wiki ya pili, badala ya gunia zima limebaki nusu la viazi vizima. Sasa unaamua kuuza bei ya nini? Bei ya hasara. Kuna watu wananuizia uchawi kwamba wewe usiweze kufanikiwa. Hatufanyeje? Usipojua Kupambana na hiyo roho ya uchawi na kuhakikisha haiwezi kuoperate katika maisha yako, utaendelea kukaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wangu hapa mmoja akiongoza maombi dakika 2, kemea roho ya uchawi. Wachawi tunawapiga, tunawapiga. Watu wanalalamika sasa uchawi kila siku, uchawi humu ni nini? Sasa wewe kinachokuuma kama sio mchawi ni nini? Si usubiri, si tuwarekebishe wachawi, wewe una tatizo gani? Wewe una shida gani? Hao wanasumbua watu, wao wanatetea tusiwapige.
Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe?
Huna haja ya kutetea wewe. Sasa wewe unataka tusikemee wachawi, tumkemee nani? Maana hawa ndio wanatesa maisha ya watu sana. Wanashughulikia biashara za watu sana. Wanashughulikia maisha ya kiroho ya watu sana. Sio kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakati ule wa Sauli, wa Sauli sasa huyo wa Agano Jipya, yani Paulo, alienda mahali fulani. Alivyofika pale kulikuwa na Elima mchawi ambaye alikuwa anamtia moyo. Mchawi huyu anamtia moyo mfalme wa kuiacha nini? Imani. Akamshuhudia, akashuhudia, akashuhudia, kila kama anataka kuelewa haelewi tena, kila akitaka kuelewa haelewi tena. Ha! Akasema Mungu, mbona maandiko yote akawa anakemea ndani ndani kimoyo. Anajiuliza kuna nini hiki ambacho huyu mtu ni kama anataka kuelewa watu hawaelewi tena kivipi? Roho wa Bwana akamshuhudia akamwambia, huyu aliyenee huyu ni mchawi huyu. Kwa hiyo sasa mshughulikie kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla hakuna kwamba angalia imeandikwa, akamgeukia yule mchawi akamwambia, hutakwisha, utashindana na kweli hata lini? Hutaacha hayo mambo unayofanya hata lini? Utashindana na Mungu. Roho wa Bwana yuko juu yangu, juu yako, utakuwa kipofu kuanzia sasa, hutaliona jua. Ghafla macho ya mchawi yakafurika. Sema huyu mchawi tena nikae ni baraka. Bwana tena mimi na nguvu namna hii, halafu tena yani mpaka mchawi amemfanya jamaa huyu ukaa naye ikulu, hutembea naye kila mahali anapoenda ili kumsaidia. Ghafla anakutana na mamlaka iliyo juu zaidi, macho yanakuwa kipofu, hawezi kuona tena kwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaanza kupapasa akitafuta tafuta mtu akumshika mkono, na yule jamaa akaamini tayari. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akija kanisani sharti afanye nini? Aokoke. Uokoki tunakupiga kwa jina la Yesu. Ukija hapa unatakiwa uokoke, sio tu uendelee kukaa na nini? Na uchawi. Uchawi unatesa watu sana. Alafu uchawi ulivyo wa ajabu, hata haumsaidii yule aliye nao. Mchawi huruhusiwi kuingia kwa mtu ukachukue kitu kizuri. Hauruhusiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mchawi akiingia kwa watu anawakalia kichwani, anawavua nguo, anaweza akakuingiza kwenye nani, anawachezea chezea tu, akakuingiza chini ya uvungu, lakini haruhusiwi kuchukua vitu vyako. Sasa ina maana gani? Ina maana yoyote?
Hana faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuokolewa sisi sasa tumefanywa kwa wana wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Unatakiwa utembee katika maisha ya ushindi ukiwa huna hofu yoyote ya wachawi wala waganga. Biblia inasema hapatakuwa na uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Haleluya! Haleluya!
Wako watu hapo walikuja walikuwa wanateswa na nguvu za kichawi, lakini sasa hivi ni wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema turuhusu hapa shuhuda, watashuhudia mpaka jioni. Watashuhudia jioni. Walikuwa na watu tu wanashangaa nguvu zimeisha, anashangaa kifua kinabana. Nimekuaje?
Anashangaa kazi amefukuzwa.
Unaona ni hali ya kawaida ya kufukuzwa, kumbe roho ya kichawi.
Kuna watu wanakutumia ili wakuangamize. Changamka, umeokolewa. Changamka, uko na damu ya Yesu. Changamka, wewe ni uzao wa Yakobo. Hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Haleluya,
haleluya. Roho ya kichawi ikishakuwa inaweza ikawa haiko kwako, lakini ina operate kwenye familia yako. Familia yako it cannot move, itaendelea kukaa pale pale, haiwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni roho mbaya ambayo huoperate kwenye mambo mengi sana, mengi sana. Yani karibu shetani anatumia roho hii kudhibiti watu mambo mengi mbalimbali, kuwatoa watu kwenye kweli na kuwapeleka mbali. Kwa mfano, angalia mtu huyu, mambo ambayo tulikuwa tunaitishwa na waganga, Wakenya wanasema kuitishwa, tunaitishwa na waganga wa kienyeji. Mtu huyu anasema lete makucha, lete nywele zako za mbele na hizi za nyuma. Wiki hii nafikiri amewaambia Alhamisi, waliambia Alhamisi, aliambia chukua nywele za katikati ya kichwa chako uje nazo uzifunge kwenye kitambaa cheusi. Halafu watu wajinga wanashangilia, nasema washarogwa tayari hapo. Sasa kitambaa cheusi na nywele za katikati ya kichwa, what does it mean?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akusaidie kuijua kweli, usirogwe na waganga au na hao manabii ambao wanajiita ni manabii, kumbe ni wachawi wenyewe. Badilika, uifahamu kweli. Biblia inasema hapatakuwa na uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Haleluya!
Sema wachawi hawaniwezi.
Sema tena, wachawi hawaniwezi. Sema tena, wachawi hawaniwezi. Rudia tena, wachawi hawaniwezi. Bwana Yesu
asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, wachawi hawakuwezi. Namna gani tunaweza kushinda uchawi? Namba moja, unapaswa kuhakikisha unatubu dhambi zako kwa kumaanisha kufanya nini? Kuziacha. Sio umeokoka kesho uko kwa mganga wa kienyeji Ibisabageni, kesho uko kwa mganga wa kienyeji Nyanta Kubwa, kesho uko Nyanchabakenye Tarime huko, si huko Marasibora, huko kwa mganga wa kienyeji. Ukiwa unashakuwa unachanganya changanya namna hiyo, hauwezi kuishi mbali na uchawi, utaendelea kuteswa. Na watu wengi wanateswa bila wao kujua. Anadhani anaumwa ugonjwa wa kawaida, kumbe ni uchawi umeachiliwa kwake. Ni mapepo haya yameachiliwa kwake ili yamgandamize na kumwonea na kumtesa. Wewe kila ukilala ni kuona majoka, ni kuona majoka. Halafu haya majoka hata uyapige, ni kuona majoka yanakukimbiza. Mara yani jana aliniuma kabisa ile joka nione liniuma mgongoni. Kidogo unasema mgongo unauma, mfasi hiki kimefanyaje? Kumbe ni shetani. Ni roho ya uchawi inafanya kazi ndani yako na unateseka. Wewe unaona ni hali ya kawaida.
Niliota nimeumwa na paka mguuni. Baada ya hapo kesho yake yani nasikia mguu mzito kweli, yani hata sielewi ni nini.
Huelewi ni nini na uliona paka anakung'ata usiku. Na huelewi ni nini. Wewe endelea kuelewa ni nini. Utachomwa sindano, utachomwa sindano hauponi. Kumbe ni uchawi umeachiliwa kwako ili ukutese. Bwana Yesu asifiwe. Hapana uchawi juu ya Yakobo.
Sema hapana uchawi juu ya Yakobo. Piga kelele, sema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Haleluya! Na Biblia inasema sasa itajulikana ya kwamba huyu Mungu aliyetutoa katika Misri ana nguvu kama nguvu za nyati. Huyo mchawi aliyokutabiria chochote hawezi kufanya lolote. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wako wachawi wanafanya mambo ya ajabu, na mchawi anaweza kuwa hata baba yako, anaweza hata akawa mama yako, akawa mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Akibado anasema sasa kama mimi nilikuwa ni mchawi ningekuacha kweli mwanangu mpaka ukue hivi. Hiyo sio sababu. Hiyo sio nini? Kwa sababu jamaa huwa wanakuacha alafu baadaye wanakuomba kitu kilichokomaa. Sasa tunataka huyu mtoto. Eti mimi ningekuwa mchawi si ningekuwa tu zamani. Wakati ulikuwa hujafika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kama unakwenda kwenye mambo ya kichawi, badilika kuanzia leo. Sio tu kwamba utakuwa katika maisha magumu, lakini utakuwa unajitengenezea kwenda katika jehanamu ya moto. Badilika.
Haleluya. Roho ya kichawi huwa haina faida yoyote. Yaani wewe itakufanya usilale usingizi, badala ya kuomba maombi wewe unaruka na ungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu yalivyo mashenzi unajipaka tena majitu meupe au meusi. Yaani unaanza kutisha, halafu yanasema lazima uende uchi, huwezi kweli kuvaa nguo. Sasa we mtu mwenye akili zako
unavaa visempele. Wewe halafu unajiita umeokoka, halafu unavaa visempele usiku. Badilika kwa jina la Yesu, badilika.
Haleluya, haleluya. Badilika, usikubaliane na roho hiyo. Ninajua roho ya uchawi same time huwa inawadrive watu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataki lakini inafanya nini? Inampelekesha kwa nguvu. Kulikuwa na mtu mmoja kule Kenya, alikuwa hataki uchawi, lakini ile roho inamvamia, inamtoa, inamvamia, inamtoa. Siku moja amemtembelea mwanae, hataki, ashangaa tu imemtoa, na ilivyomtoa sijui ikawaje, akaja akakamatwa, yuko uchi mzee wa watu. Baba, tatizo lako ni nini? Hey, tatizo lako ni kama ni hela si tunakupea. Shida yako ni nini? Anamwambia mwanae, yani mwanangu, yani nakuwa sitaki, lakini yani nashangaa tu nimeenda. Usikubaliane nayo mchana wa leo.
Usikubaliane nayo mchana wa leo. Haleluya.
Wewe wakati mwingine hata hujui kwamba kuna roho ya kichawi inayokugandamiza. Wewe jua hivi, roho ya kichawi inagandamiza watu katika maisha yao kwa kiwango kikubwa sana, katika maeneo mengi mbalimbali. Leo shindana nayo na kuikataa.
Wewe ujue kwamba wewe ni uzao wa Yakobo, ni uzao wa Israeli. Lishikilie ile neno, liandike hata katika nyumba yako. Hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Utashangaa maisha yako yanaanza kubadilika. Haleluya. Namba mbili,
sema namba mbili. Unatakiwa kukataa chochote ulichokifanya pasipo kujua au kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulienda kwa waganga wa kienyeji, tulikuwa tujui. Sasa kama hata ulikuwa hujui, mwingine ameenda kwa waganga wa kienyeji akiwa anajua hata haya, basi ulikuwa unajua. Kwa kujua ama kwa kutokujua, mambo yoyote uliyowafanya kwa waganga wa kienyeji, hao ni wachawi, unapaswa kufanya nini? Kuyakataa kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipeleka mbuzi, ulipeleka ng'ombe, ulipeleka kondoo, ulipeleka chochote, ulichanjwa chale, ukamwaga damu, ulifanya agano na kuzimu. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kwa jina la nani? Na vitu namba tatu, vitu vyovyote vya kiganga ulivyo navyo au ulivyopewa, vile vyovyote ambavyo vinawezekana kuonekana, hakikisha unavileta na kuviteketeza. Kama una ujasiri mwenyewe, viteketeze huko huko nyumbani. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 17 mpaka 20. Watu waliookoka wakaleta vitu vyao vya kiganga vikachomwa nini? Moto. Hiyo ni kuonyesha dharau kwa shetani na kumwambia huna uwezo tena katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una shuka ambalo uliambiwa utafute na mganga wa kienyeji, asema mimi nimeokoka nalitakasa kwa jina la Yesu. Hapana. Shuka hilo usiendelee kulitakasa kwa jina la Yesu. Shuka hilo lichome.
Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa si nguo nyekundu, si nini? Unaambiwa leta kiti cha babu yako, na una kiti kizuri cha kukalia, lakini kile kiti ukikinunua kwa kusudi la kukalia, usijidanganye na kitakasa kwa jina la Yesu. Hapana. Watakatifu waliotutangulia walileta vitu vyao vya kiganga, wakavifanya nini? Wakachoma moto. Hicho kiti kama unataka kununua, utanunua kingine, sio cha maelekezo ya waganga. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 17 mpaka 20. Matendo ya Mitume 19 17 mpaka 20. Habari hii ikajulikana Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi, sema na wengi, sema na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi, sema na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma nini? Moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Fedha 50,000 zilikuwa ni hela nyingi sana wakati ule, lot of money. Lakini hawakujali kwamba kitu nikinunua kwa gharama kubwa, maadamu nilikinunua kwa ajili ya uovu, vile vitu kwa ajili ya uganga walivichoma nini? Walivichoma moto. Vya kujitakasa ni hizo chale. Baba, kwa jina la Yesu, chale zinazikataa, nazijitakasa, hazina uwezo tena kwangu. Maagano yoyote yaliyofanyika kwenye chale niliyochanjwa mgongoni haina nguvu tena. Chale niliyochanjwa kwenye uso na ikataa. Unayakataa yote hayo. Vitu vyovyote vya kiganga ulivyo navyo ambavyo viko accessible, vinaweza kupatikana, unavileta, tunaviteketeza kwa nini? Kwa moto. Kwa hiyo Jumapili wewe unaogopa, ukiweza wewe mwenyewe unateketeza huko, huwezi unaleta hapa, tunateketeza kwa nini? Kwa moto. Una vibuyu, una mkia wa nyumbu, si una mkia wa ng'ombe, Wanahitaje? Una vitu hivi vya kiganga vyote unaviteketeza tena hadharani, na shetani anashuhudia kwamba umefanya nini? Mmevunja ndoa nayo umemkataa. Sisi tumefunga ndoa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo, wa mwana kondoo, tena bibi harusi safi. Hupaswi tena kukawa na mme mwingine. Mme maana yake ni mtu wa karibu na wewe. Mme anayetajwa hapa, Biblia inasema sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo, maana yake ni watu wa karibu sana na Bwana Yesu. Mme wako anakuwa ni mtu wa karibu na wewe. Sasa unapokuwa na ukaribu tena na waganga, ina maana wewe umejiungamanisha ni mke wa shetani. Yaani umekuwa karibu na shetani, ukaribu usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vitu ambavyo vinaonekana, leta hapa tuvichome moto. Una mkuki, baba si mimi nimeshaokoka, huu mkuki saizi ninao tu kama nani, kama silaha tu, kama nilivyo na upanga. Lakini ulinunua ule mkuki kama silaha. Ule mkuki uliutafuta kwa sababu ulitumwa na shetani na ukauleta kwako. Ulimfungulia shetani akaunti nyumbani kwako. Sasa kuifunga akaunti ni kuleta hayo majitu, tunafanya nini? Tunayachoma. Na ndio maana kuna watu ambao unaweza ukaombewa na kuombewa na kuombewa na kuombewa kila Jumapili, po, kwa jina la Yesu pepo la uchawi, po, kwa jina la Yesu, po. Wewe ni kuanguka, toka. Na sisi hatuna huruma, toka kwa jina la Yesu. Na wengine hata wana huruma zaidi, wanakukabata ko, maana unawasumbua, toka, toka.
Wengine wanapiga piga, unatoka hapo umeshakula makofi ya kutosha. Toa leo, funga hiyo akaunti,
funga hiyo akaunti ya shetani, fungua akaunti ya Yesu, uokoke. Maisha yako yatakuwa na nuru mpya, maisha yako yataanza kustawi. Haleluya!
Na mafundisho haya tunawasaidia na wengine, hatufundishwi sisi, inawezekana hatuna hayo tena, lakini tunafundishwa ama kuwafundisha wengine na kuwasaidia nao wasiendelee kufanya nini? Kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa kataa hayo leo utaona pepo atakavyoripuka. Sasa pepo wengi, wachawi wanahusika sana kutumatuma pepo wengi sana kutesa watu. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu sana. Tuimbe ninampenda Yesu, na kweli umaanishe kumpenda, hata kama kulikuwa na chochote. Omba leo kwa bidii. Kuna watu wengine hana uchawi wa namna yoyote, lakini yeye hajui, hafanyi chochote, lakini watu wakimwangalia wanaona kama ni mchawi. Hiyo ni roho, ni roho umetupiwa ya uchawi. Shetani amekuvalisha sura ya uchawi, ikatae na kuivua mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mikono yako juu. Nakupe.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.